Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. O, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. O, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tegemeo. O, wewe ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. O, maana ndiwe Bwana, kimbilio.
Ninapenda kukusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM katika jina la Yesu. Mahali popote unaponisikiliza, ninapenda unipe nafasi ya kusema nawe ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu katika siku njema ya Jumanne hii ya leo. Kwanza ninapenda kumshukuru Mungu mwenye neema ambaye ametufunika kwa neema yake katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, lakini pia kutupa neema ya kwenda kumtumikia yeye katika siku ya Jumanne hii ya leo. Ninapenda nilete ujumbe wa kinabii kutoka katika kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 14 mpaka wa 20. Tumekuwa tukiangalia jinsi ambavyo meza ya Bwana ina maana gani katika maisha yetu ya kiroho ya kumtumikia yeye. Luka sura 22 mstari wa 14 mpaka wa 20. Tasoma mistari kadhaa. Anasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kula kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Baba Mtakatifu, ninakushukuru Mungu mwema ambaye ulimtuma mwana wako mpendwa Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Unatufundisha jambo jema kabisa kwa habari ya meza ya Bwana. Tangu jana umekuwa ukitufundisha jambo hili. Hata leo ninaomba e Mungu ukaendelee kutufunulia jambo hili kwa mapana tukaweze kuelewa. Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika siku njema tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwana wa Mungu, tunapoendelea na maombi yetu kuelekea Pasaka, nilikuahidi kwamba nitasema nawe mawili matatu kwa habari ya meza ya Bwana. Kuelekea Pasaka Jumapili ya wiki hii tunapoenda kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Yako mambo mengi ambayo tunatamani na tunahitaji kwa kweli kujifunza kutoka kwa Kristo mwenyewe. Nasi tusimame imara katika mwenendo wetu wa kumtumikia yeye. Nilisema jana kwamba meza ya Bwana ni ukumbusho wa kile Bwana Yesu alichofanya katika siku za nyuma, ishara ya uhusiano wetu wa sasa na yeye na ahadi ya kile atakachofanya baadaye. Sasa kwa ufupi kabisa ninataka niseme leo kwamba meza ya Bwana ni kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Tunaposhiriki meza ya Bwana na kula kipande cha mkate, tunakumbuka mwili wa Kristo aliyoutoa msalabani akafa kwa ajili yetu. Vivyo hivyo, tunapokunywa divai, tunakumbuka damu ya agano jipya Kristo Yesu aliyomwaga pale msalabani. Kama ambavyo agano la kale, agano la kwanza lilivyofanywa kwa kutawaliwa na damu ya wanyama, ndivyo agano jipya limeanzishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nilisema hapa juzi kwamba agano la kale watu walisafishwa dhambi zao kwa kutumia damu ya wanyama na damu ya ndege. Katika kila kosa watu walilazimika kutumia damu ya wanyama au damu ya ndege katika kutakasa uovu huo au makosa hayo au dhambi hizo. Lakini katika agano jipya Yesu alimwaga damu yake ikasupplement damu ya wanyama na ya ndege ambayo ilikuwa ikimwagika katika agano la kale kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 18 mpaka wa 28. Ngoja nisome maneno machache hapa kidogo. Itatusaidia kujua wapi tunapopaswa hakika kuelekea. Anasema hivi: kwa hiyo hata lile agano la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamuliwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu hiyo hiyo. Na katika Torati karibu kila kitu, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa Kristo kuteswa mara nyingi tangu kuweka msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Mpendwa msikilizaji wangu, damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunapokula kipande cha mkate kama kumbukumbu ya mwili wa Kristo, tunapokunywa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tunapokunywa divai kama damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ni ishara ya kwamba ni mwanzo wa agano jipya ambalo Kristo alilianzisha pale msalabani. Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo anasema, maana kila tulapo mkate na kukinywa kikombe twaitangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo hata ajapo. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka kile Bwana Yesu alikifanya pale msalabani siku ile. Nilisema siku za nyuma kwamba Huwa siachi kumwomba Bwana Yesu kunifunulia kwa mapana jambo hili. Tunaweza kuhuzunika kwa kifo cha Yesu Kristo, lakini kiukweli kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni habari njema ya kipekee kwetu. Wala hatupaswi kuhuzunika, ni swala la kufurahia. Kwanza tunamshukuru Bwana Yesu kwa jambo hili, maana limedhihirika kwa namna gani Mungu aliye hai anavyotupenda hata akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, ili kwa kumwamini Yesu Kristo tusamehewe dhambi zetu na kwamba tuishi naye milele na hata milele. Kwa sio jambo ambalo tunapaswa kuhuzunika. Kifo cha Bwana Yesu ni zawadi ya kipekee kabisa kwetu, mpendo wangu. Ni zawadi ya thamani tunapaswa kujivunia. Hatupaswi kuipokea zawadi hii kwa machozi ya huzuni, bali tunapaswa kuipokea kwa machozi ya furaha kabisa. Pamoja na kwamba meza ya Bwana ni kumbukumbu ya kifo cha Kristo, lakini meza ya Bwana sio matanga. Sio matanga. Mpendwa msikilizaji wangu, meza ya Bwana sio matanga, kwa sababu Kristo alikuwa bado hajafa, lakini alikuwa anazungumzia udhihirisho wa jambo la kiroho kwamba yeye ataendelea kuwa hai. Kwa hiyo sio matanga. Tunaposhiriki meza ya Bwana sio matanga. Hatupaswi kuwa na huzuni. Watu wanaokaa kwenye matanga ndio wanaopaswa kuwa na huzuni, lakini sisi tunakumbuka ukombozi, hatupaswi kuhuzunika. Badala yake tunapaswa kuiona kumbukumbu hii kwa kujua kifo kilimkamata Bwana Yesu kwa siku tatu tu, na papo hapo tunapaswa kujua sasa kwamba kifo hakitatukamata milele. Tunafurahi kwamba Kristo Yesu alishinda kifo na kutuweka huru sisi ambao tulikiogopa kifo, tuliogopa adhabu ya kifo. Tulifungwa na adhabu hii tangu siku Adamu alipotenda dhambi na kuambiwa kwamba hakika utakufa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, Roho Mtakatifu anazungumza maneno haya, anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Msikilizaji wangu, tuliogopa kifo. Tuliogopa kifo. Nilishawahi kutoa ushuhuda wa maisha yangu. Hakuna mwanadamu hapa duniani alikuwa mwoga wa kifo kama mimi kabla sijaokoka. Kila wakati nikiwaza kuhusu kifo nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa, mpendwa msikilizaji wangu. Ni mpaka Yesu alivyokuja kuniokoa na nikajua kwamba kumbe kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Tunaweza kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa maarifa ya furaha kabisa kwamba ameshinda dhambi na mauti, kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anavyotoa unabii kabla ya kufa kwake akisema, huzuni yenu imegeuka kwa furaha. Kwa hiyo tunapoisogelea meza ya Bwana lazima tuisogelee kwa furaha na kwa shangwe, wala si kwa huzuni, maana si kama watu ambao tuko kwenye matanga. Wana wa Israeli wakiangalia nyuma waliona Pasaka kama tukio kubwa lililobeba maana kubwa sana kabla ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwaokoa na kuwatoa kwenye mateso makubwa na kuwatoa katika mateso makubwa na kifo. Wana wa Israeli wakiangalia nyuma waliiona Pasaka kama tukio kubwa lililobeba maana kubwa sana kabla ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwaokoa na kuwatoa kwenye mateso makubwa na kifo waliokuwa wakikabiliwa navyo kule Misri. Na hapa ndipo utambulisho wao kama taifa la Israeli ulianzia kutambulika. Wana wa Israeli walianza kutambulika siku ile Mungu alivyowatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Siku ile alivyomuua mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu, siku ile Misri. Siku hiyo baada ya kuanza safari kutoka Misri kuelekea Kanaani, ndipo utambulisho wa taifa la Israeli ulipoanza kujulikana. Kila mahali walipopita, mataifa mengine yalitambulishwa kwamba yuko Israeli, watu wa Mungu, taifa teule la Mungu linapita, linapita, linapita. Ndio maana mpaka leo Israeli bado inaendelea kutambulika kama taifa teule la Mungu. Hapo ndipo tunauona utambulisho wa taifa la Israeli ulianzia pale, maana safari yao kuanzia hapa Iliwatambulisha wao kama Israeli kila mahali walipopita. Katika kanisa la Yesu tunaangalia mazingira yaliyomzunguka Bwana Yesu katika kusulubiwa na kufufuka kwake, kukitutambulisha katika historia yetu. Hivi ndivyo tulivyoepuka kifo na utumwa wa dhambi, na hivyo ndivyo tulivyokombolewa ili tuweze kumtumikia Mungu. Meza ya Bwana, mpendo wangu, inatambulisha historia ya kanisa. Hapa ndipo kanisa lilianza kutambulishwa. Tutaendelea kujifunza jambo hili kwa neema ya Mungu, kwa kadri jinsi ambavyo Bwana ataendelea kunisaidia. Kama unabarikiwa ndugu yangu, hebu ninakuomba uniombee. Tumia dakika moja tu kuniombea. Kama unanipenda na umekuwa ukibarikiwa na huduma hii ambayo tunaifanya mahali hapa, ninakuomba katika jina la Yesu, chukua dakika mbili kuniombea, ya kwamba Mungu anitie nguvu, ya kwamba neema yake iwe juu yangu, ya kwamba anipe neema ya mafunuo na maono kwa ajili ya kazi yake nikalitimize kusudi lake. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kuniambia, niombe pamoja nawe. Namba zangu ni 0758443873 au 0786969273. 0758443873 au 0786969273. Nipigie simu au nitumie ujumbe, nami nitaenda kuomba pamoja nawe. Lakini pia kama umekuwa ukibarikiwa na kipindi hiki, ninakuomba usiache kumwambia na mtu mwingine. Kila siku saa 11:30 ninakuletea kipindi chako hiki katika Redio Mashujaa FM 89.5. Ninakuomba mjulishe rafiki yako, jirani yako na ndugu yako aweze kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki kila siku saa 11 alfajiri. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu katika siku njema hii ya leo. Mungu akubariki.